Mtazamaji wa Vuma Online TV, kwa nini tunasherehekea sikukuu ya Saba Saba kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka? Kufahamu undani wa sikukuu hii, fuatana nami mwanzo mpaka tamati katika makala hii. Jina langu ni Daniel Nicholas. Saba Saba ni sikukuu inayosherekewa nchini Tanzania kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka, ambapo sikukuu hii ilikuja kutokana na mfumo wa siasa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza. Asili ya Saba Saba imetokana na kuundwa kwa chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU, ambacho chama hicho kiliundwa tarehe 7 Julai mwaka 1954, ambapo chama hicho kilizaliwa rasmi. Kwa miaka hiyo chama cha TANU kilikuwa chama tawala kikiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhuru wa Tanganyika. Hatimaye chama hicho kikaendelea kuongoza Tanganyika baada ya kushika viti vyote vya ubunge. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mwaka 1963 Mwalimu Nyerere pamoja na uongozi wa chama waliamua kuunda nchi kuwa katika mfumo wa chama kimoja kisheria. Mwaka 1964, siku ya kuzaliwa kwa chama, yaani Sabasaba Day, siku hiyo iliorozeshwa na kuwekwa katika kumbukumbu katika sheria ya sikukuu za umma, yaani Public Holiday Ordinance Act. Pengine nikupeleke ufahamu sherehe za Saba Saba wakati wa mfumo wa chama kimoja. Tangu mwaka 1967 chama cha TANU kilitangaza itikadi ya ujamaa kuwa siasa rasmi, na hapo ilitumia mara nyingi lugha ya kukazia wakulima na wafanyakazi, jinsi ilivyokuwa kawaida katika vyama vingine vilivyofuatia itikadi ya usoshalisti duniani. Kwa sababu chama hicho kilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, sikukuu hiyo ilipitishwa na chama hicho kuwa ni sikukuu ya wakulima na wafanyakazi. Mtindo huo uliendelea ambapo mwaka 1977 chama cha TANU kiliungana na chama cha Afro Shirazi Party, yaani ASP cha Zanzibar, kilichoungana na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi CCM. Mtazamaji wa Vuma Online TV, baada ya muungano wa TANU na ASP kuunda Chama cha Mapinduzi CCM, maadhimisho ya Saba Saba yaliitwa rasmi mara nyingi na kupitishwa kuwa ni sikukuu ya wakulima, kufuatana na kauli pamoja na wito wa kisiasa kuwa siasa ni kilimo, kwa lengo la kukazia maendeleo ya taifa kwa njia ya kuboresha kilimo nchini. Saba Saba ikawa ni sikukuu ya umma, maana yake ofisi za serikali, makampuni, maduka makubwa na shule zote zilifungwa katika miji yenye makao makuu ya mkoa, na mara nyingi pia penye makao makuu ya wilaya kulikuwa na maonyesho, wakati mwingine pamoja na mikutano ya hadhara ambapo watu walisikia hotuba za viongozi kupitia viongozi mbalimbali wa chama na serikali wakiwahutubia. Kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Saba Saba kulikuwa na mazao, mifugo na bidhaa za tasnia za eneo pamoja na bidhaa nyingine. Miji mingi nchini Tanzania ilikuwa na maeneo ya Saba Saba na sherehe hiyo ilivuma hadi ngazi ya kijiji. Mtazamaji wa Vuma Online TV, maonyesho ya Saba Saba yalifanyika Dar es Salaam International Trade Fair, yakihusisha maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, ambayo ni maarufu katika tukio la kitaifa na kimataifa lenye kuvutia wageni wengi hadi hivi sasa. Kwa nini Saba Saba ilifutwa wakati wa kuhamia mfumo wa vyama vingi? Mwaka 1992 siasa za Tanzania ziligeuka na kuwa mfumo wa vyama vingi wakati wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Vyama vingi vipya vilipinga sikukuu ya umma iliyoadhimishwa kuzaliwa kwa chama kimoja CCM. Sikukuu ya Saba Saba ililazimika kufutwa mwaka 1993. Badala yake sikukuu mpya 8 8, yaani tarehe 8 Agasti, ilianzishwa na kupitishwa kuwa ni sikukuu ya wakulima. Mwaka uliofuata ilitokea hali ya taharuki ambako sehemu ya watu waliendelea kuadhimisha sikukuu ya Saba Saba kuwa ni sikukuu walioizoea na kutofika kazini, tofauti na nane nane, huku wengine wakiadhimisha sikukuu ya nane nane. Baada ya taharuki hiyo, viongozi mbalimbali na wanasiasa walijadiliana na kufikia mapatano ya kuirudisha sikukuu ya Saba Saba iendelee kuadhimishwa mpaka hivi leo. Wakati huo huo, sikukuu ya nane nane ikiendelea kuadhimishwa pia kuwa ni sikukuu ya wakulima kitaifa. Mtazamaji wa Vuma Online TV, siku ya Saba Saba huadhimishwa kitaifa kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kwa lengo la kuonyesha na kutangaza biashara, huduma pamoja na bidhaa mbalimbali katika kurahisisha upatikanaji wa huduma na kuleta maendeleo nchini Tanzania. Mwisho wa makala yetu ya Saba Saba, na leo ndio siku yenyewe, Saba Saba Day. Mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala ijayo. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata matukio, habari pamoja na makala zetu mbalimbali. Mwandaaji wa makala hii mimi ni Daniel Nicholas na hii ni Vuma Online TV. Asante.